Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Irji ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun. Sadaqallahu alazim. Aya hizo tu mbili nimezisoma. Mwenyezi Mungu anasema, anahadithia habari za Nabii Suleimani, lakini anasema Suleimani wakati walipomtumia wale jamaa waende na zile vitu vya kwenda kumwambia Suleimani, chukua hii hela tuache na nchi yetu tuabudu vitu vyetu. Suleimani aliwafukuza, aliwaambia irji'i ilaihim, rudini kwa hiyo mama yenu na watu wenu, nenda kawaambieni hivi, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, tutawajia na jeshi ambalo hamwezi kulikaribia nyie, walanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, na tutawatoa katika mji wenu kwa mkiwa madhalili na hali ya kuwa mnaangalia mchana, tunawatoa. Nendeni, rudini kwa mama yenu. Wale wakarejea. Waliporejea kwa mama yao wale watu wakampasha habari yule malkia wao, bwana tumefukuzwa. Jamaa akakataa hii rushwa na akasema anakuja na jeshi kututoa kwenye mji mchana tukiwa tunaona. Basi ikawa Nabii Suleimani wale walivyoondoka huku nyuma akaita mawaziri wake, ndio aliwaambia ya ayyuhal malau, enyi wa mawaziri wangu, ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani kati yenu ataniletea kiti cha huyo mama kabla hajakuja hapa ukiwa Waislamu? Suleimani alikuwa anawaambia mawaziri wake, nani ataniletea kiti cha huyo mwanamke, hicho kiti chake anachokalia kabla hajakuja hapa wakiwa Waislamu. Suleimani alikuwa na garantii tukio ambayo tena kuwapiga wale wenyewe mpaka watakubali Uislamu watatu wasitaki. Katika lile baraza la mawaziri na Nabii Suleimani akakurupuka jini katikati ya wale mawaziri wake, akaja kusimama mbele akasema, ana ya Suleimani, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Usiwe na wasiwasi, mimi nitakuletea kiti Suleimani kabla hujasimama hapo ulipokaa, na mimi ni mwaminifu na mimi nina nguvu. Kabla jini kuambiwa nenda kachukue kiti, akashikwa bega, kashikwa bega na binadamu, kaambiwa tulia wewe, unaenda wapi? Suleimani huyu mpaka uinuke masaa marefu. Akamwambia Nabii Suleimani, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghani. Maneno ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, aliambiwa yule jini na yule mwanadamu. Binadamu anamwambia jini, ana atika bihi kabla an yartadda ilayka tarfuk. Anamwambia Nabii Suleimani, wewe sikiza Suleimani, mimi nitakuletea kabla ya macho yako kope asijagongana, nitakuwa nishaenda nishaleta kiti. Suleimani, Mungu anasema falamma raahu mustaqirran indahu. Suleimani alivyotizama tu, maana yake alivyokuapua macho akaona kiti kishaletwa pale. Sasa kukawa kuna swali pale, wanajiuliza wale mawaziri wote, majini na wale binadamu, huyu jamaa kakiletaletaje kile kiti? Hajatoka pale, hajaenda kokote, lakini kiti kilikuwa nchi nyingine ya Yemen, amekileta mpaka Palestina. Mfano kama ukae hapa alafu kiti ukitoe nchi ya Madagascar, ukitoe kiti Madagascar ukilete hapa Kigoma, na haujatoka hujaenda kokote. Hii ni elimu, huu ni ujuzi, wanachuoni wameelekeza. Sasa kuna hichi kitabu, sikilizeni vizuri. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kwa ajili ya kuwasaidia watu. Leo Sheikh Abu Jadawi na timu mzima, kina Sheikh Ibrahim Mkongo, mimi mwenyewe nipo, Dr. Makoi pia yuko, Ustadhi Idi Mpagaze ambaye ametangulia hapa, tuko na nyinyi. Lakini itafika siku tutawaacha, sisi tutaondoka, hatutakaa milele. Tuna mafamilia jamani, uongo kweli? Tuna familia, tuna watu ambao tunaowahudumia pia vile vile, na tuna majukumu yetu mengine ya utafutaji wa riziki katika maisha yetu. Lakini itafika wakati tutafanya haya yote, tutaondoka. Hakuna kitu bora kama kuwaachia elimu. Elimu ndio kitu muhimu, elimu ndio kitu chenye busara, na elimu ambayo imeandikwa kwenye kitabu hiki ambacho tumeandika humu ndani, kitabu kinachoitwa Silaha ya Mnyonge na Fimbo ya Majini na Wachawi. Kitabu hiki tumeandika mpaka aina za dua. Kwa mfano, nimalizie nikae chini. Kwa mfano, natoa mfano. Kwa mfano kwamba una tatizo la maumivu ya tumbo, au nyumbani kwenu kuna mtu ghafla ameanguka tumbo linamuuma, Yule mtu kabla ya kumchukua kumpeleka hospitali, first aid inatakiwa mfanye nini? Wengi mnakuwa hamjui. Kitabu hiki tumeelekeza. Unachokifanya ikiwa mtu anaumwa tumbo la ghafla, unachokifanya chukua maji. Sikia vizuri maelekezo hayo. Chukua maji, kisha yale maji tia kwenye glasi ya maji au kwenye jagi ya maji. Ukishatia kwenye maji, isomee yale maji Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, mara 7. Mara ngapi? Mara ngapi? Wewe chukua ile glasi ya maji au chukua ile jagi au kikombe, tia maji, kisha chukua kile kikombe kile, somea alhamdu kwenye yale maji. Anza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, soma alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wangapi wanajua kusoma alhamdu? Mkono juu. Wanajua kusoma? Kumbe wote mnajua, teremsheni. Haya, yale yale ile alhamdu unayojua wewe, unachukua unasoma mara 7. Ukishamaliza kusoma mara 7, usimpe kidonge chochote. Chukua yale maji mpatie anywe. Atakunywa yale maji, alafu kisha mpe kama dakika 5. Wallahi nakuhakikishieni ni tiba moja mujarabu sana, na hii imefanyika hata wakati wa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdu unaidharau wewe, alhamdu ni tiba moja kubwa sana. Fanya hivyo, na maelekezo tumeelekeza jinsi ya kufanya. Haya, una tatizo la kuumwa kichwa au mtu kaumwa kichwa ghafla, kichwa kinauma nge nge, kuna vitu vingine huwa vinagonga hapa mbele, ngo ngo ngo, kuna kingine hapa katikati nge nge nge, tena kitu kingine hakiponi kwa dawa yote mpaka upige makelele, ndio kinanyamaza. Ni mashetani wale. Unachokifanya ikiwa mtu anaumwa kichwa, unachofanya mshike kichwa kile, unamshika yule mgonjwa pa, ukimshika kichwani yule mgonjwa unasoma alhamdulillah ile, sikilizeni vizuri, unamsomea alhamdulillah ile mara 14, tumbo mara 7, kichwa mara 14, unasoma. Ukishamaliza yule mtu, kama kuna yale maji umeyasomea pia vile vile unachukua unampatia. Namalizia. Pia kuna majina ya Mwenyezi Mungu. Ndio pale niliposema kwenye yule jamaa aliyeleta kiti. Wanachuoni wanakwambia yule Asifu ibn Barkhia aliyekitoa kiti ardhi ya Saba mpaka pale Palestina, hakuinua mguu, hakutoka kwenda kokote. Wanakwambia wanachuoni yule mwanamume alitumia majina ya Mwenyezi Mungu peke yake na kukiamrisha kiti kwamba haya, toka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu njoo. Kiti kilifika chacha kimefika pale. Katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna majina, mfano una jina ambalo linaloitwa Ar-Rahman. Wote mnajua Ar-Rahmani, Ar-Rahim. Majina mangapi? Majina mawili. Majina haya Ar-Rahman Ar-Rahim, ikiwa mtu ana shida kupata kitu fulani, sikia vizuri maelekezo hayo. Ukiwa una tatizo, una shida kupata kitu fulani, ima wewe ni mfanyabiashara unauza mashuka, mashuka yaendi, biashara haifanyiki, nini unafanya? Katika haya majina Ar-Rahmani, mnipata vizuri bwana. Au pengine mtu ana shida mtoto, upati mtoto, wewe mnacheza mechi zote za nje na ndani, lakini mtoto Unachokifanya imeelekezwa katika haya majina makubwa ya Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Unachokifanya unasoma haya majina, na wakati huo unaposoma haya majina unasoma, inasema ikiwa mtu anataka kufanya vizuri kwenye jambo lolote lile, iwe masomo, kupata mtoto au kazi au chochote, unasoma haya majina mara 200. Mara 100 ngapi? Yaani unachukua tasbihi, unashika, unakaa chini na mswala, unasoma raka mbili, kisha unasema ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim mara 200. Ukimaliza mwambie Allah mambo yako unayokusudia. Kwa hiyo kuna majina mengi. Kuna pia vile vile ikiwa mtu ana shida ya kupata cheo mahali fulani katika kazi yako, shida hiyo unayo, basi kuna majina tumetumika, ya Maliku, ya Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho. Kuna maneno hapo unayasema, maneno haya pia tumeandika kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kuna dua za kuwafukuza majini ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba kuna majini ambao wanawasumbua. Inawezekana usiku wakati unalala unasema vile kuna watu wanatembea juu ya paa ya nyumba yako. Au wakati mwingine umelala kwa chumbani, unasikia chooni uko maji yanamwagika, wale ambao wenye vyoo vya ndani ya nyumba. Unasikia tu au mabomba yanafunguliwa na wewe mwenyewe uko huku au sikii, unasikia tu vitu vinafunguliwa au vyombo jikoni vinaangushwa angushwa. Ukienda kule chombo huoni pale chini, au unaviona chombo viko chini na uliweka sehemu salama. Hawa ni majini ambao mahinzi, kuna wengine ambao wanatembea. Unafanyaje? Tumeandika, tumeelekeza hapa ndani. Pia kuna hii ambayo inajulikana Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu. Hii pia ina utaratibu wake wa kuisoma, sio tu kusoma wakati wa kulala usingizi. Unaweza kuisoma pia vile vile katika mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakina baba na wakina mama, kuna mambo mengi tumeandika hapa, tumeelekeza. Nikimalizia, ukiwa una haja fulani, ambaye haja ile hujui unaweza kuifanikisha namna gani ili iweze kutimia, tumeelekeza. Kuna dua ambayo imeandikwa Dua hiyo ambayo unasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-raghaibu wa husnul khawatimu wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli, mpaka mwisho. Na hii usomaji wake imeandikwa Kiarabu na imeandikwa Kiarabu ya Kizungu. Ina maana hichi kitabu kimeandikwa katika lugha ya Kiarabu na Kiarabu ya Kizungu na tafsiri yake. Ina maana hata kama wewe haujasoma madrasa, hujamaliza, basi kitabu hiki tukisoma unaweza ukasoma. Mama yangu, sikia vizuri, nakupa hili jambo angalizo. Hakuna kitu bora kama elimu. Huwezi kata kichwa cha Sheikh Abu Jadawi ukakibakisha nyumbani kwako ikawa una shida, wewe kichwa nisomee dua, aanze ya Allah ya kichwa kimebaki peke yake, hamna mwili. Ya Allah ya Allah ya Allah, haiwezekani. Lakini elimu unabaki nayo. Sheikh Abu Jadawi amefanya kazi kubwa sana mpaka kuandika vitabu hivi kuwasaidia watu na watu wapate kusaidika. Wallahi nakwambieni, vitabu ni vichache na inshallah taala watakayebahatika ndo hao watu. Gharama ya kitabu sikilizeni, maana sio kurupuka pale. Gharama ya kitabu ni shilingi 2,000 ya Kitanzania. Ndio, kwa sababu hichi kitabu unachokiona hichi kimeandikwa, kikaprintiwa, kikaungwa, kikatengenezwa mpaka kikasafirishwa kaletoa wewe. Kwa hiyo inshallah taala elimu hii ambayo sisi tumeisoma kwa miaka, tumetumia gharama kubwa kutafuta elimu hii, lakini shekhe ameweza kuandika kitabu ili kuwasaidia nyinyi inshallah taala. Vitabu viko 50 peke yake, na wale ambao watakahitaji vitabu hivyo ndio watakayebahatika, na baada ya hapo huvipati tena, kwa sababu hiki ni kitabu ambacho kikiisha tunaweka kingine inshallah taala. Na hiki ni kitabu special kwa ajili ya majumba, mambo mbalimbali na mambo mbalimbali yanayohusu majumba yenu na mambo yenu inshallah kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri bila shaka Mpagaze, sijui anapatikana wapi Mpagaze.